Hiyo tu.
Na hii ndoto inatusaidia aje?
Inafurahisha mimi, inanijenga. Inanijenga kabisa. Sasa nitakuwa nakitumia ndoto kila jambo.
Yeah. Na unaambia nini watu ambao wanakusikiza na pia penye unaenda kuhubiri, utawaambia jambo gani kuhusu hili mafunzo ambayo umeyapata leo hii?
Nitamwambia vile nijifunza leo, naenda kuwafundisha mambo kuhusu ndoto. Ndoto inajenga mkutano, ndoto inafanya kila jambo lolote. Ndio naenda kuwafanya kuzungumza nao wajue ndoto ni nini.
Na sasa kwa ajili ya mambo ya majina, nasemanga mnatafuta namba namba namba. Sasa kwa hii tumejifunza pia mambo ya jina la mbinguni. Uko na usemi gani kuhusu jambo hilo?
Hilo hapo inanipita kidogo.
Ah, okay. Unaweza kutufundisha kwa sababu watu wa Kabras wanapenda mambo ya namba. Sasa na hapa tumefundishwa mambo namba, wanatafuta namba.
Oh, namba yetu ya kanisa. Kanisa.
Namba ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Na sasa tumeambiwa leo kumbe kuna jina ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Sasa hebu tuelezee, si namba sasa.
Jina.
Tuelezee.
Ni jina wataniuliza sasa namba ya mbinguni jina sijui hapo, sijui hapo sijui wataniuliza tu vile wanasema, lakini kujibu hapo inanipita kidogo.
Ah, So utaambia Mungu atashukisha.
Basi.
Amina.
Kama asante baba.
Asante.
Mwambie Mungu atashukisha.
Ya, pia asante.
Asante, nimepata jibu. Asante baba.
Haya. Haya, Hangeo, unafikiria tu nakusahau.
Aya.
Haya, mhubiri Hangeo, kuna mafunzo Hata kama umekita haina neno kwa shida.
Sasa murume nisinge nonzika. Ah, hapana, sipendi kukaa.
Sawa.
Haya, mimi ni mhubiri Mary Hangeo, niko chini ya baba wetu askofu. Nimeamua kazi ya huduma ili kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo, ambayo nikisoma kitabu cha Isaya 53 inaniambia ni nani atakaye funuliwa haya na maneno haya yamefunuliwa nani? Ninapoona siku ya leo tumejifunza na baba wetu askofu kuhusu maono yenye tunaona. Kuna yale ambayo ni yako mwenyewe, kuna yale ambayo inaweza kusaidia mwingine. Na hiyo maono, bila ukiwa mwinjilisti bila maono, hiyo ni wafanya kazi bure, kwa sababu ndoto hiyo inakuonyesha njia ambayo unaenda na mahala ambapo unagwama na Kristo ambaye anafanya kazi ndani yako.
Ndoto.
Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya Mungu. Wale ambao wameamua tushikane tukiwa wengi ama tukiwa kama umoja, tutafanya kazi. Na mahala ambapo mnaona kama tunaweza kuwa tunaenda kando, tunarekebishana kwa sababu tunajifunza neno la Mungu tukiwa pamoja. Mbarikiwe.
Asante. Na leo unipatie kuvasi, unachapanga kabasi, weka basi moja ambayo ya ubiri.
Kabasi Ya ubiri. Si nimeweka kitabu chenye nimefunuliwa ilikuwa hiyo Isaya 53 ambao kinasema ni nani ambaye amefunuliwa hayo na mkono wa Bwana umefunuliwa naye.
Leo Isaya. Asante. Ndio.
Kwa hivyo ukisoma hiyo kitabu kitakufundisha mingi kupitia.
Oh. Swali lingine.
Sasa mimi nimeona mkono wa Bwana umeweza kunifunuliwa kazi ya na ndio sababu nimeamua kufanya kazi ya uinjilisti.
Yeah. Yeah.
Amen.
Na kama nabii na sasa leo tumefundishwa tena mambo ya ndoto. Itakusaidia namna gani kwa huduma yako ya unabii?
Kwa hii huduma yenye ya unabii, ninaona kwamba maono yenye niko nayo ikiwa ni ndoto, ni ufunuo ambao unanionyesha mahala ambapo ninaenda, ikiwa ninaona kwa njia mzuri ama ikiwa ninapotea.
Yeah.
Hiyo ndio mambo inaonyesha ndoto. Kupitia kwa ndoto ndio mwangaza kwa Waisraeli.
Ndio.
Amen.
Asante. Sema tu unaweza keti.
Mimi ni mhubiri Margaret. Margaret.